Si wale ambao wana maandamano wa kawaida wapigwe tear gas, hadi tear gas moja, yani ile maandamano ya kwanza hii ya juzi, tear gas moja, wanawake wengine hapo walipelekwa kwa hiyo maandamano, yani wamekimbia mpaka kwa zile choo za munispa, zile choo za kanjo, yani wamekimbia wakajificha huko ndani. Sasa ndio nashangaa huyu Gachagua kama analipa watu pesa wa kwenda maandamano, si alipe wale ambao wanaweza hiyo kazi.
Unajua kitu anafanya. Wapige wera.
Kama watu wa Jacaranda, si tunajua ni Gachagua ndiye anapanga maandamano bana, sio mtu mwingine. Alafu wanatuambia ati hii ni kujitolea, hii ni unajitolea na suti, unajitolea na suti.
Suti na yuko
Ati wanatuambia hii maandamano ya sahii ni ya kujitolea. Kujitolea gani? Mbona hawakutoka last time? Wanatuambia ni kujitolea. Hakuna, usitudanganye bwana. Sasa mi namwambia Kalonzo Musyoka, Kalonzo usikue watermelon sana, kuja hapa Jacaranda tuanze maandamano yetu,
Pige shughuli.
tupige shughuli ya jamaa waone kumbe watu wa Jacaranda wameingia CBD. Si tukiingia CBD, kitu cha kwanza tutamhakikishia Kalonzo, tukiingia CBD magari tunaacha zimechomeka hapo City Stadium,
Tawaka.
kama 20, kama 20.
magari kaa nne.
Kama 30.
Si
Magari kaa nne. Tukiingia CBD tunahakikisha ya kwamba hakuna biashara inaendelea hapo. Tukiingia hapo tunahakikisha ya kwamba zile ma Land Cruiser ya mapolisi ya kurusha tear gas archives sijui Afya Center hizo zinachomwa kama tano. Alafu Kalonzo, ukitembea na sisi mpaka CBD tutakwambia wewe ndio umetosha ukue flag bearer ya next coalition
Raila.
Sasa ingia ndani kidogo.
penye tutakuwa. Lakini Kalonzo wewe, mi bado nakuita watermelon bana. Kalonzo, mi bado nakuita watermelon.
Kalonzo wewe
Watu wanaumia na bado hujatoka. Sasa unasubiri baba na baba anaenda AU. Mi bado nakuita watermelon mazee. Kalonzo, toka nje ukuje Nairobi.
hauko
Chukua watu wa Jacaranda, chukua watu wa Mathare, chukua watu wa Kibera, chukua watu wa Korogocho, Ngomongo, Kariobangi. Twende maandamano. Lakini Kalonzo, vile sahi umenyamaza. We maandamano zako unafanya kwa TV, maandamano zako unafanya kwa simu, maandamano zako sijui unafanya kwa nyumba. Ati we ni mtu wa kutype.
tunakuua.
Kutype.
Tunakuwatch.
Alafu maandamano we unafanya kwa microphone.
Tunakuua.
Hatuwezi kitu kaa hiyo. Kalonzo lazima ukule tear gas ndio tujue umetosha. Lakini hii unaacha vijana wanaenda maandamano peke yao.
Wewe ni watermelon.
We kuja hapa Jacaranda tuanze maandamano. Mimi ndio president wa bunge la mwananchi Jacaranda tena Kenya nzima. Usidanganywe na mtu Kalonzo Musyoka. Usidanganywe na mtu. Maandamano lazima tuende, utupatie pesa za kununua sufuria. Tutaenda tupike ugali huko CBD. Ugali na samaki, ugali na omena,
Ugali na kamongo.
Omena.
ugali na kamongo tupike huko CBD.
Na mbuta, na mbuta.
Na tukule hapo hapo.
Watu wakule hapo hapo.
Na tukunywe maji.
Ndio tujue, Wakenya wajue, watu wa diaspora wajue, watu wa Jacaranda wako maandamano.
Giteko mang'eny.
Sasa Kalonzo, wewe kesho,
Wadhi gi teko mang'eny.
Kalonzo kesho tuma pesa ya masufuria
Na unga.
na unga. Alafu sisi tunapika ile unga ya kusiaga, sio hii ya packet, ndio tutaenda nayo CBD.
Arega. Ile arega.
Sasa Kalonzo, tunakukaribisha hapa kwa bunge kutoka jana mpaka next week, utuambie tutaenda maandamano lini.
Tuko raku.
Na we kama rafiki yangu Kalonzo, kuja Jacaranda. Joho, kujeni Jacaranda tuanze maandamano. Oparanya,
Kuja Jacaranda.
Wajackoyah, Eugene Wamalwa,
Kuja Jacaranda.
alafu na Maina Njenga.
Kuja Jaka.
Junet Mohamed.
Maina Njenga, hii ndio time nzuri bana.
Junet Mohamed.
Hii ndio time nzuri uchukue
Wachana na Junet Mohamed, huyo ni
Huyo bongo itogo dongo bongo.
kingpin ya Mount Kenya.
Obongo chiel.
Kwa sababu umejua huyu Gachagua nimeona, umejua nani huyu Maina Njenga. Already Maina Njenga alishachukua kingpin ya Mount Kenya. Lakini Gachagua amekosana na Ruto. Hiyo ni ukweli wa mambo. Gachagua, usikataa hii maneno. Umekosana na Ruto Gachagua. Gachagua, usikataa hii maneno, umekosana na Ruto.
Tuko sawa.
Yeye amekosana na Ruto. Yeye ni former deputy president. Amechukua kingpin ya Mount Kenya. Na hiyo kingpin ilikuwa ya Maina Njenga. Sasa namwambia Maina Njenga, Maina Njenga, wacha kulala. Huyu jamaa atakuoverpower. Huyu Gachagua atakuoverpower, usilale bana. Amka. Ukuje twende maandamano. Hii maandamano wale ambao wanafanya saa hii, yani maandamano ya baby class. Maandamano ya PP1. Maandamano ya PP1. Sasa mimi kama bunge la mwananchi President William Jahom, bunge la mwananchi zote hapa Kenya wana report kwangu. Hiyo maandamano ya juzi na ya leo nime reject.
Umereject.
Nime reject hiyo maandamano.
Okisage. Hiyo si maandamano.
Maandamano yenye gari haijachomwa hata moja nime reject. Sasa naambia wale ambao wanaishi Nairobi, kama umefika watu wa Mount Kenya wanachaguana kwenda maandamano. Yaani maandamano watu pia wanachaguana kwenda maandamano. Namwambia wale wanaishi Nairobi, we subirini tu kidogo, Kalonzo atatuambia vile tutaenda maandamano.
Summarize.
Sasa bunge la mwananchi 2027 tutakuwa na candidate wetu, na hawa candidates tutachagua moja. Tuko na Fred Ogola, tuko na Babu Owino, alafu tuko na Patrick Osoi. Patrick Osoi nakwambia ukue gangari. Kujeni mkue candidate wa bunge la mwananchi round hii. Hatuwezi support mwenye amekaa kwa siasa miaka 30, mwenye amekaa kwa siasa miaka 10, miaka 20. Round hii tutasupport mtu fresh. Mtu fresh. Kwa hayo machache, asanteni sana.